Mazishi ya mwanariadha Ismail Juma ambaye amefariki jana kwa ajali ya pikipiki kijijini kwao Gendi mkoani Manyara yanatarajiwa kufanyika kesho huko kijijini kwao. Hii leo viongozi wa chama cha riadha Tanzania pamoja na viongozi wa mkoa wa Arusha wamekutana jijini hapa kwa ajili ya kuweka utaratibu wa mazishi kwa kushirikiana na familia ya marehemu. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Idi Uwesu.
Sura za simanzi kwa wanariadha na viongozi hao wakiwa katika kikao cha kuweka mipango ya mazishi ya marehemu Ismail Juma ambaye hivi karibuni aliweka rekodi mpya nchini katika mbio za kilomita 21 akitumia dakika 59 na sekunde 30. Katibu mkuu wa shirikisho la riadha nchini Wilhelm Gidabuday amesema Juma ambaye alikuwemo katika orodha ya wachezaji 10 watakaokwenda katika mashindano ya Jumuiya ya Madola huko Australia mwakani alikutwa na mauti baada ya kugongwa na lori.
Amefariki dunia nyumbani kwao Babati, mkoa wa Manyara, kufuatia ajali ya barabarani iliyohusisha pikipiki aliyokuwa ameipanda yeye na lori aina ya Fuso. Ajali hiyo ilivyotokea alifariki papo hapo. Hivyo ni wajulishe wa Tanzania kwa masikitiko makubwa kwamba Ismail Juma ambaye alikuwa kwenye listi ya wanariadha tunaowategemea kwenda Jumuiya ya Madola Australia mwakani, ambapo ni jana hiyo hiyo mapema tuliwasilisha taarifa kwa ofisi ya kamati ya Olympic Tanzania ya wanariadha 10 ambaye yeye akiwa mmoja wao. Kwa hivyo amefariki dunia, na ni mwezi mmoja uliopita Ismail Juma akiwa Czechoslovakia Ulaya alikuwa mshindi wa tatu kwenye mbio za nusu marathon ambapo alikimbia kilomita 21 kwa dakika 59 na sekunde 30.
Ni pigo kwa wadau wa mchezo wa riadha na taifa kwa ujumla, kwani Ismail Juma akiwa na miaka 26 tayari alianza kuwika katika medani za kimataifa za mchezo wa riadha. Kocha wa timu ya riadha ya taifa Francis John amesema Juma alikuwa ni mmoja wa wachezaji tegemeo katika mbio za kilomita 21.
Tulikaa Mbulu kama miezi mitatu, tukaenda mashindano ya cross country ya dunia. Alikuwa namba 9 duniani. Mwaka jana kwanza wakati mashindano ya taifa alishinda mita 10,000 na 5,000 kwenye mashindano ya taifa. Na alishinda Ngorongoro half marathon ya Karatu. Rotary alikuwa namba 2. Hii ni mwaka jana. Kilimanjaro alikuwa namba 3. Basi kwa mwaka huu alishinda mbio moja huko Uturuki, akimbia kilomita 10 alikuwa kwanza, akakimbia kilomita 21 akawa wa tatu na kuweka rekodi ya taifa ya kilomita 21. Alikimbia dakika 59:30. Hii time ilikuwa hakuna, alikuwa naye Fosiba alikuwa na 30 na 59:40. Kwa hiyo yeye ndio mwenye rekodi ya taifa sasa hivi ya kilomita 21. Na juzi tulikuwa naye ndio shindano yake ya mwisho ambaye alicheza. Alicheza Rotary Dar Marathon, alikimbia kilomita 21, ndio alishinda mashindano yale. Kwa hiyo ndio mashindano yake ya mwisho, na alikuwa anajiandaa kwenda Delhi Half Marathon tarehe 19 mwezi huu. Sasa Mungu ameshamchukua, nafikiri nafasi hiyo sasa haitakuwa nayo tena.
Baadhi ya wanariadha wenzake wamemtaja kama mwanariadha aliyekuwa na ndoto nyingi, hasa kuvunja rekodi na kuweka mpya katika mchezo huu, muda mwingi akitawaliwa na upendo kwa wachezaji wenzake.
Yaani nikikumbuka jinsi ilivyokuwa, ni mtu ambaye yuko karibu sana na wachezaji. Kwa kweli nimesikitika sana kwa upande wangu, yani nimesikia vibaya sana, lakini ndio hivyo, Mungu amempenda zaidi. Kwa hiyo nashukuru.
Ni mchezaji ambaye alikuwa ni mchezaji mpole, ni mchezaji ambaye alikuwa ni mchezaji ambaye tayari nyota yake ishaonekana duniani. Kwa Tanzania kucheza 59:30 kuweka rekodi ya taifa tayari ni mwanga kwake yeye, kwa alikuwa anaelekea mbali.
Kwa mujibu wa katibu mkuu wa shirikisho la riadha nchini Wilhelm Gidabuday, mazishi ya mwanariadha Ismail Juma yatafanyika siku ya Jumamosi kijijini kwao, na kwamba wameendelea kupokea salamu za pole kutoka mashirikisho mbalimbali ya riadha duniani yakiwemo ya Denmark, Umoja wa Falme za Kiarabu, Zambia, Malawi na hata kamati ya Olympic ya dunia.
Kwa leo hii familia yake pia kocha Francis John kwamba kesho ili kutoa nafasi kwa wanariadha wenzake. Pay respect.
Kutoka hapa jijini Arusha, Idi Uwesu, Azam Sports.